Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, mahali popote unapokwenda kunisikiliza, Yesu akubariki. Yesu aikumbuke siku yako. Nimekuletea ujumbe mzuri sana mchana wa leo, ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kukujuza habari ambazo zitakushangaza, makuu ya Mungu anayoyatenda katika dunia. Sikiliza ujumbe huu hadi mwisho, utakubariki. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza labda wewe kusikiliza maneno haya nitakayozungumza leo, lakini niombe unifuate hadi mwisho, kwa sababu itakujenga na utapata kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu liinuliwe zaidi. Basi bila kuchelewesha, nianze na maombi ya dakika angalau moja. Tuombe kwa imani. Baba Mtakatifu, Mungu wa zamani zote, Mungu wa milele yote, Mungu muumba mbingu na ardhi, niko mbele zako Bwana Yesu. Nimeleta ujumbe wa leo mikononi mwako Yesu. Mimi ni mwanadamu, nisiongeze wala nisipunguze, ni yanene yaliyo yako. Na anayekwenda kunisikiliza, Mungu umfungue masikio ya roho na ya mwili, ili kwamba aweze kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu ameandaa kunena nasi mchana wa leo. Ujumbe naokwenda kuzungumza ni ujumbe ambao walio wengi wanaupuuza, lakini ni ujumbe wa kweli na ni neno la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba mbegu hii ya neno la Mungu ituwezeshe sote kupiga hatua nyingine katika ngazi ya imani. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Ninakuombea ndugu yangu, Mungu akuwezeshe unielewe na unifuate kwa makini, maana leo tunazungumza neno la Mungu. Kabla hatujaenda katika ujumbe ambao tuko nao mchana wa leo, ujumbe huu unapokwenda kusikiliza na ukikubariki, ni kuombe ushare na watu wengine, ili kwamba na wao wasikie kile ambacho Mungu anataka kuzungumza na wao. Leo nitazungumza ujumbe ambao walio wengi katika dunia ni ujumbe ambao ni mgeni kwao, ni ujumbe mpya kwao, ni ujumbe mpya katika masikio yao. Lakini niombe unisikilize hadi mwisho, unisikilize hadi mwisho. Leo nitakwenda na wewe taratibu kama vile mtu asomaye kitabu. Nitakwenda na wewe taratibu kama vile msomaji wa kitabu anavyosoma kitabu. Sitakwenda na wewe haraka haraka. Tutasoma andiko hizi ambazo nimeandaa hapa. Nimeandaa andiko ambazo zitatuingiza kwenye ujumbe wetu moja kwa moja. Tutasoma kitabu cha Yohana sura yake ya 15, Yohana sura 15 mstari wake wa 26. Ninasoma kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inasema hivi: lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mtashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunapokwenda kusoma pia kitabu cha Yohana, hiki kitabu kimoja, sura yake ya 16, tunaanza mstari wake wa 7.
Inasema kwamba lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitawapelekea kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hapa tunaona habari za Yesu wakati anaagana na wanafunzi wake. Anawaambia kwamba mniache mimi niende kwa Baba. Nikienda mimi ndiposa nitatuma Roho Mtakatifu msaidizi ambaye atakuja kukaa nanyi na kuwaongoza katika kweli. Na yale ambayo mimi sikuwaeleza, yeye Roho Mtakatifu atawaambieni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:26, Yohana 14:26 ndiyo inasema hivi. Tunaanza 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani na waacheni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. 28 nasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ndugu mpendwa, maandiko haya nimekwenda kusoma kwa uhakikisho kwamba Yesu mwenyewe ametuahidi ya kuwa yeye anapokwenda atatuma Roho wake Mtakatifu. Alafu na tumeona kweli kweli alipokwenda Yesu, Roho Mtakatifu alishuka, na aliposhuka alitenda kazi pamoja na mitume. Na alipotenda kazi pamoja na mitume, huyo Roho Mtakatifu hadi leo anaendelea kutenda kazi. Haleluya. Huyo Roho mpaka leo anatenda kazi. Huyo Roho Mtakatifu mpaka leo anafanya kazi pamoja na wana wa Mungu. Sasa bila kukuchelewesha, ninataka sasa nikueleze habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alijawa na nguvu za Mungu. Ambaye alijawa na nguvu za Mungu na alikuwa na kipawa cha unabii. Huyo mtumishi wa Mungu, maajabu ambayo Roho Mtakatifu aliyotenda ndani yake na kumfanya huyo mtumishi wa Mungu hawe kama alivyokuwa ni kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Unifuatilie kwa makini sana. Nataka nikueleze historia ambayo ilipitika pale Kongo katika tarafa la Fizi, mahali paitwapo Abela, Kongo, Mkoa wa Bukavu, tarafa la Fizi, kijiji cha Abela, kuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpendelea kumupa kipawa cha ajabu. Mungu aliweka ndani yake kipawa cha unabii na kikatenda kazi ya ajabu, kazi ambayo si ya kawaida. Nitakueleza kwa machache leo, alafu siku nyingine tutaeleza kwa mapana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku nyingine tutaeleza kwa mapana, lakini leo unifuatilie kwa makini ili tueleze vile Roho wa Mungu alivyotenda kazi ndani ya mtumishi wake huyu. Huyo mtumishi aliitwa nani? Mtumishi ninayekuzungumzia leo, mimi kwangu ninamuita ni nabii aliyevuviwa na Roho wa Mungu na kufanya kazi kadri Roho wa Mungu alivyomuongoza. Hakuna mahali alipokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alifanya kadri Roho wa Mungu alivyomuongoza. Kama vile Yesu Kristo alivyosema kwamba mimi naenda, lakini ajaye nyuma yangu atawaongoza katika kweli, na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Huyo mtumishi wa Mungu kwa majina yake aliitwa Mariamu Kinyamarura. Mariamu Kinyamarura ni mama, ni mwanamke, mtumishi wa Mungu kweli kweli, aliyevuviwa nguvu za Mungu. Haleluya. Alikuwa raia wa Rwanda, lakini wakati alitoka Rwanda na kuja Kongo, ndiposa akakutana na nguvu za Mungu. Huyo mama, ajabu ambayo Roho Mtakatifu alifanya ndani yake. Wacha nikwambie kitu. Huyo mama aliishi miaka 12. Kiswahili kingine, Mama Mariamu Kinyamarura, kutokana na nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, aliishi miaka 12 kuanza mwaka wa 1960 hadi mwaka wa 1972. Huyo mama aliishi hiyo miaka yote bila kwenda chooni, ijapokuwa alikuwa anakula na kunywa. Unifuate vizuri, narudia. Mama Mariamu Kinyamarura alivuviwa na Roho Mtakatifu, na Roho akamwezesha, akamfunga haja kubwa na haja ndogo muda wa miaka 12, kuanza mwaka wa 1960 hadi mwaka wa 1972 bila kula, bila kwenda chooni, japokuwa alikuwa akikula chakula na kunywa maji. Jambo la ajabu ambalo mama huyu alionesha katika dunia hii ya Mungu, jambo ambalo alijawahi tokea tangu dunia iumbwe. Uliwahi sikia wapi mtu ambaye anakula anakunywa, lakini aendi haja ndogo, aendi haja kubwa? Unifuatilie kwa makini. Bwana asifiwe sana. Ninataka kukuonesha Roho Mtakatifu akitaka kufanya maajabu katika maisha yako. Yeye ni wa ajabu. Yeye ni wa ajabu. Na huyu mama zaidi ya miaka 24 Zaidi ya miaka 24 kuanza mwaka wa 1972 hadi mwaka wa 1996 bila kula chakula chochote wala kunywa maji wala kinywaji chochote na bila kwenda chooni. Ajabu hiyo. Umewahi sikia wapi habari hizo? Na huyo mama alikuwa mshupavu na hodari katika neno la Mungu. Aliwaonya watu makosa yao bila woga. Alionyesha watu njia ya Yesu Kristo iliyonyoka bila woga, bila shaka, bila hofu. Kumbuka nimekusomea andiko zinazosema kwamba mimi nikienda, Roho Mtakatifu atakuja naye atawajaza nguvu, naye atawaonesha kweli. Bwana asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa kukueleza habari ya makuu ya Mungu. Sina hofu. Najua tu ni mara ya kwanza wewe unasikiliza hizo habari. Sasa miaka 24 kama nilivyokueleza hapo, kuanza 1972 hadi 1996, huyu mama Roho Mtakatifu, kitu kingine cha ajabu ambacho Roho Mtakatifu alichokifanya katika maisha ya huduma ya huyu mama, ya huyu nabii, ya huyu mtu wa Mungu. Oh yes, ya huyu mtu wa Mungu, huyu ni nabii wa Mungu. Kitu kingine cha ajabu ambacho Roho Mtakatifu, ambacho Yesu Kristo alimuwezesha, kucha zake, ama tuseme kucha za vidole vyake vya miguuni na mikono, makucha yake ya kwenye miguu na makucha yake kwenye vidole, hakuna siku viliwahi kukatwa na hakuna siku viliwahi kurefuka. Vidole vyake vilibaki vinang'aa na kuonekana mzuri sana, tena safi, tena usafi wa hali wa juu. Haleluya! Haujanielewa? Wakati Mungu amemwezesha mama huyu maisha yake ya kiroho bila kula, bila kunywa chochote, bila kwenda chooni, bila kwenda haja ndogo haja kubwa, huyu mama makucha yake kwenye vidole vyake miaka 24 hakukupita wembe, hakukupita kisu, aseme tukate makucha yamerefuka. Na ajabu iliyoonekana sasa, makucha yake haikurefuka kama makucha yanavyorefuka ya watu wengine, na makucha yake yalikuwa safi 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 safi. Ajabu nyingine, huyo mama nabii wa Mungu. Jambo lingine ambalo Mungu alifanya katika maisha yake huyu mama, mavazi yake pia aliyoyavaa yalikuwa ni muujiza. Mavazi ya huyo mama, mavazi ya mama Mariamu Kinyamarura, mavazi yake ilikuwa ni muujiza. Manake kwanza mwaka wa 1965 kitambaa alichokivaa kichwani, kanzu aliyoivaa mwilini na mpira wake, yani triko yake, t-shirt yake aliyoivaa kifuani, havikutoka kamwe kwa mwili wake, ili kwamba vioshwe ama vifuliwe wala kubadilishwa. Mavazi haya hayakuchafuka wala kuchakaa hata siku moja.
Vile alivyokuwa msafi kiroho, na ndivyo Mungu alivyomfanya msafi kimwili. Mavazi yake hayakuchafuka hata siku moja. Ninakuambia habari ambayo hujawahi sikia hata siku moja katika maisha yako, ili ujue kwamba Roho Mtakatifu mpaka leo anatenda kazi, na Roho Mtakatifu anatenda kazi na watu wanaomtii, kama huyu nabii wake Mariamu Kinyamarura. Alimtii Mungu na Mungu akatembea pamoja na yeye. Alimtii Mungu na Mungu akatembea pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine nataka nikuambie ambalo Roho Mtakatifu alifanya katika maisha ya mama huyu. Saa aliyoivaa, saa ya mkononi, iligeuka kuwa ya ajabu. Saa aliyoivaa iligeuka kuwa ya ajabu. Ilikuwa automatic. Haleluya! Ilikuwa automatic. Nina raha na furaha kusema habari za mtumishi wa Mungu, kutangazia ulimwengu habari za mtumishi wa Mungu Mariamu Kinyamarura, mpendo wa Mungu huyu, mtoto wa Mungu huyu, nabii wa Mungu huyu, aliyeongozwa na Roho wa Mungu. Saa yake aliyoivaa mkononi kuanza mwaka wa 1972, saa hiyo iliyokuwa ya kutiwa Minerval ile maana ile tuseme nini, betri. Hiyo saa ilikuwa ya kuwekewa betri ili kwamba izunguke ioneshe majira. Ajabu iliyoonekana, hiyo saa haikutiwa tena betri, iliendelea kutembea siku zote bila kusimama. Maanake inamaanisha nini? Hiyo saa yake aliyokuwa ameivaa mtumishi wa Mungu Mariamu Kinyamarura haikuwekewa betri. Betri yake ilifika mahali ikaisha kufanya kazi, na ilipoisha kufanya kazi, na saa hiyo ajabu sasa iliendelea kufanya kazi bila kuwa na betri ndani yake. Haleluya! Kanunue ya kwako dukani kama utaona itatokea hivi. Ni muujiza huo. Haleluya. Ni mara ya kwanza katika dunia haya mambo kuonekana. Na ilipitika wapi? Kongo, mkoa wa Bukavu, tarafani mwa Fizi, kijiji cha Abela. Pale pa Abela vile ndipo palipitika mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine ambalo huenda unaweza kusema hasa kitu gani? Wacha nikwambie jambo lingine. Huyu mama mtumishi wa Mungu, huyu mpendwa, huyu nabii wa Mungu, mara sita alizaa kwa muujiza. Alizaa kwa muujiza pasipo maumivu wala alama nyingine zozote za uchafu zionekanazo kwa wanawake katika uzazi wa kawaida. Nafikiri unanielewa nikisema hivi. Alizaa kwa miujiza mara sita. Na wakati alipokuwa akichukua mimba na ikifika wakati wa kuzaa, alikuwa hasikii alama za maumivu. Manake zile dalili za mwanamke kusema anapata uchungu wakati wa kuzaa, yeye kwake ilikuwa haipo. Haleluya. Wala kuona zile dalili zote za uchafu uchafu za kuweka mwanamke unajisi, kwake hilo lilikuwa alipo. Mungu aliliondoa. Roho Mtakatifu huo uchafu huo aliukataa kwake. Ni ajabu, eh? Ni ajabu. Ni ajabu sana. Lakini kumbuka sasa, kabla Hajavuviwa na Roho Mtakatifu, maisha yake ya kawaida kabla Roho Mtakatifu hajaanza utendaji kazi ndani yake, huyu mama Mariamu Kinyamarura alizaa watoto watano kawaida kama wanawake wengine wanavyojifungua. Alihisi uchungu, alihisi maumivu kama kawaida ya wanawake, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuweka makao ndani yake na kuanza utendaji kazi ndani yake, huyu mama Kinyamarura alizaa kimiujiza. Haleluya! Ni mambo ya ajabu. Nataka uamini kwamba Roho Mtakatifu mpaka leo anatenda kazi na watu wake. Roho Mtakatifu mpaka leo anaendelea kutumia wanadamu kama vyombo vya kueneza injili dunia nzima. Na huyu mama ni chombo cha Mungu. Huyu mama ni nabii wa Mungu. Mama Mariamu Kinyamarura aliongozwa na Roho wa Mungu. Lakini watu wengi wanakataa habari hizo kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Watu wengi wamegairi habari hizo. Ila mimi ninakwambia habari ya kweli. Roho Mtakatifu akitaka kukutumia wewe, utashangaa. Utashangaa. Hii ndiyo maajabu ya Roho Mtakatifu, ile ambayo Yesu anasema kwamba mimi nikienda, huyo ajaye nyuma yangu, Roho Mtakatifu atawafunulia na mengine ambayo hamujawahi kuyaona. Atawafundisha, atawaonesha kweli, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu nabii wa Mungu, katika huduma ya nabii huyu wa Mungu, Mungu alitenda miujiza mingi kwa namna ya kipekee sana. Mungu alitenda miujiza mingi kwa namna ya kipekee sana, tukilinganisha na yale tunayoyasikia. Bwana asifiwe sana.
Tupa chini kusima.
Leo nimependa tu nikuoneshe maajabu ambayo Mungu aliyoyatenda katika nchi ya Kongo, na tutaendelea kuelezana na kujuzana habari za nabii wa Mungu. Walio wengi ambao waliishi mahali hapa watashuhudia mambo haya, na mimi ni mmojawapo nimesimama kushuhudia mambo haya, kukueleza vile Roho wa Mungu alivyomuongoza nabii wake Mariamu Kinyamarura, raia wa Rwanda aliyeishi Kongo, aliyehudumu, aliyefanya huduma ya Mungu kule Kongo, na Mungu akaonekana ndani yake. Alifanya